Hello, assalamu alaikum. Hamjambo, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajitaradaraje? Jamanini, mi mzima, nashukuru Mungu. Asanteni sana kwa love na support jamanini. Wenye kumtunza kungwi pia nashukuru, nafurahika, nasikia raha, naona raha, naona vizuri. Haya jamanini, leo nataka kuongea kuhusu kitu kimoja. Kitu hicho yani najua nyote mshakisikia, lakini kukisema ndo huwa hamwezi kukisema. Lakini msijali, niko hapa sababu ya hilo ambayo nyinyi hamwezi kuyasema, mi nayasema. Ukiingia kwenye YouTube yangu description, yaitwa description, yaitwa nini hiyo bio, sijui. Ukiingia ukisoma bio yangu, mimi ni yule ambaye nitasema mambo ambayo nyinyi mwayafikiria ama ambayo huwa mwayasema sema siri siri nyuma nyuma ya milango huko, mkifunga milango mkizima tando huwa mweza kuyasema. Mi nayasema hapa parwanja. Mshasikia jamanini? Kuna issue moja, watoto wetu wa kike haswa huku Uswahilini, watoto wetu wa kike, uzembe wa watoto wetu wa kike huku Uswahilini ni uzembe gani? Ni uzembe kama mshausikia msemo nyuma nitakupa mbele ndo kwa babangu. Mshausikia msemo huo? Msemo huo mshausikia, nyuma nitakupa mbele ndo kwa babangu. Yaani boyfriend huyo yuambiwa nyuma nitakupa, lakini mbele ndo ulete posa kwa babangu. Ha. Wonders shall never end. Ha. Tiririri. Kivipi? Msichana mdogo huyo mpata boyfriend, una kiboyfriend wajulikana kwenu mbikra mwenyewe ni msichana wa nyumbani, lakini wewe una kiboyfriend, ukware wako nkwenda tongozwa huko unkubali, una kiboyfriend, mmeanza anza kwenda videti deti, haya mmeanza vishumushumu hapo, vitouching touching touching touching, mara kidogo kidogo brushing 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 brushing, haina mabega hiyo, itaingia nkitwa na mwili tu, haina mabega, itazuilika vipi? Maanake brushing brushing, kisha huyo kiboyfriend kiboyfire, hata si kiboyfriend haha, kiboyfriend akwambia babe, basi kichwa tu kitwa tu kitwa tu kitwa tu, kitahamaka baa imeingia yote, maanake haina mabega. Ndugu zanguni, wanangu, haina mabega. Najua siwezi umri wangu haufikishi kuzaa teenager, lakini pengine ningekuwa nina teenager. Mshasikia? Ha? Brushing brushing brushing, oh kitwa tu kitwa tu, ah baby, staki hivyo, staki hivyo, nitaka hivi, afadhali nyuma, maanake mbele nkija nkiolewa kisha kizinda hakitaonekana. Kizinda hakitaonekana kivipi? Kwa nini wewe mwanzo mtoto wa kike ujitoe muhanga uende videti? Msidanganywe na hivi vivulana, vivulana visiwadanganye kabisa, na nyinyi pia msijidanganye kwamba oh, nyuma nitakupa mbele ndo kwa babangu, nyuma mbaya zaidi. Msijidanganye kabisa, hayo mambo ni mabaya, mambo ni mabaya, mambo yako serious. Msijidanganye ati oh, sijui mbele sijui nini, nitaka kizinda. Kama wataka kizinda, kaa nyumbani, tulia, jiheshimu, mtoto wa kike. Ngojea siku yako ikifika uende ukakitoe vizuri, ukitoe tena ukitoe. Mungu tu kwa kiumbe chako kitoe, maguu yatanue 180. Lakini kama bado hujaolewa, mambo ya videti deti, mambo sijui ya nini, atana nayo, atana nini, atana nayo. Hili swala mi nimeletewa tena na mtoto wa kiume, ameniletea hili swala, ananiambia Sabrina, mimi kuna msichana niko naye na nilikuwa naye, yani bado niko naye, lakini sasa yeye mpango wake mzima ni huu, tukaenda deti nini, kama ni hiyo mambo ya touching touching, mambo ya nini, mambo ya nini, yuko tayari kabisa kunipa nyuma, lakini mimi nyuma siwezi. Namwambia sasa, na wewe ya nini kutukua msichana watu mdogo kwenda naye videti? Ye pia huyo mvulana ni mdogo, si ati kwamba ni mvulana mkubwa ama ni mtu mzima, ni mvulana mdogo. Ya nini kwenda na msichana watu mdogo ambaye wajua hajaolewa? Kujitafutilia matatizo, matatizo mengine kujitafutilia mambo kama hayo usifanye. Kama kijana mdogo nahwa zinkupanda nini nini, tukua vasilini yako, ingia chooni. Kuna mambo mingi unaweza kujifanyia, si lazima utafute msichana wa watu uende naye guest house, uende naye wapi, uende naye wapi. Ujue unachomfanyia mtoto wa watu wa kike, baadaye kesho kitakurudia. Utakuja kuzaa baada ya miaka, wewe hujikumbuki, umesahau ulioyafanya na mtoto wa watu wa kike. Utakuja utazaa mtoto wa kike, una dada zako watakuja watafanyiwa yale yale uliokuwa ukimfanyia mtoto wa mtu. Kwa hivyo wewe pia kama mtoto wa kiume jitahadhari, jiheshimu. Mtoto wa watu wa kike usimfanyie hayo. Najua shetani yuko kila mahali, na shetani huwa saa zingine yuamshawishi mtu, lakini yani hapo hapo ulipofikia, vile vile mlivyofikia, mimi naona heri uachane naye mtoto wa watu wa kike. Maanake si kwamba ati nyuma ndo utakuwa hukumharibia maisha, tena utakuwa umemharibia maisha for life. For nini? For life. Anga hicho kizinda pengine atapata mtu atamstiri, kama yule msichana nilowatolea story yake alokuwa akishikwa na wale vijana kwa ile family. Si alipata mwanamume na akamwelewa na akamstiri. Kwa hivyo hicho kizinda mtu anaweza kustiriwa, mtu aweza kukuwa saved. Ushaona, upate tu mtu understanding, ama pengine inshallah muje muoane nyinyi wenyewe kwa wenyewe, lakini pia si sawa, si sawa, ni zinaa. Msifanye kama mwajua umri wenu bado mdogo. Kuna mambo mingi hamuyajui, kuna mambo ya protection hamuyajui, kuna mambo ya yaitwaje hiyo protection. Protection ni through mambo mingi, protection ni through hizi magonjwa, protection kuna mtoto wa watu ujomtie mimba. Wajua, by the way, brush hizi brushing pia yashikisha mimba. Waweza ukawa mbikra kabisa, brushing brushing, tegemea na mishusho ya mwanamume, tegemea na mishusho ya huyo kijana ambaye wakupiga brush. Mishusho yake ina nguvu. Kama mishusho ina nguvu, ikipata penya tu yaingia, si wadanganyi, na washika mimba, washika mimba. Manake ukiangalia mtoto wa kike waambiwa hata tawi asitumie ya mtoto wa kiume, manake kama kuna mishusho kwenye ile tawi huwa bado iko hai, ikija ikikuingia ndo hivyo, ndo ba ba ba. Sawa, maybe it happens 2% ama 1%, but it happens. Why risk? Kwa nini urisk? Usijirisk. Kuna mambo mingi wajua, age utasema oh, mimi najua nitashusha nje. Sasa hiyo umemdanganya msichana wa watu, nitashusha nje, nitafanyaje, nitafanyaje. Raha zinkuzidi, umemshushia mtoto wa watu mimba, ba umemharibia maisha, hujamharibia maisha? Na wewe pia ujue yule msichana kama ni underage, basi na wewe pia umejaribia maisha. Maanake siku itajulikana, mimba haifichiki, siku itajulikana, utatiwa ndani baba. Hata kama we pia ni underage, utatiwa ndani. Maanake upande wa msichana it has more weight, ina uzito fulani hivi. Upande wa mwanamke, upande wa mtoto wa kike ina uzito fulani, si kama mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume jamii haimwangalii sana kama mtoto wa kike. Sisi wanawake, jamii macho yote yako kwetu. Ushasikia? Utaona mwanamke aitwa oh, kahaba, mzururaji. Huwa iwazururana nani? Wale wanaume hawaonekani, aonekana ni yule mwanamke. Haya, mshasikia? Mwanamke ni kioo cha jamii. Usisikie ati msanii ni kioo cha jamii. Msanii kioo cha jamii gani? Wameoza, wakae kando huko. Mwanamke ndo kioo cha jamii. Kila kitu unachofanya wewe kama mtoto wa kike ndo kitakurudia wewe. Kwa hivyo huyo kiboifire kisikushawishi kwa sasa. Ngojea siku yako itafika, sherehe yako itafika. Kama ni kome litulize, itafika siku utakuja utastirika, utakitoa vizuri. Ushasikia? Hata ukistirika namna hiyo, huwa una power fulani hivi, huwa una nguvu fulani ya kusema. Umenielewa? Haya, nataka kuja kwenye madhara ya hiyo nyuma nitakupa, lakini mbele ndo kwa babangu. Sasa nyuma ushampa dadangu, nyuma ushampa, hatukatai, ashasikia raha.
Wewe pia ushasikia raha. Hivi vilavu mwaviona va hapa sahihi miaka yenu midogo, pengine miaka 15, 16, 17, 18, mwafikiria hiyo ndo love? Hiyo si love, wala hayo si mapenzi. Ushasikia? Weza bahatika pengine Mungu akipenda ukapata yule mwanamume ambaye mtakuwa viboifire, atakuwa nkiboifire mpaka inshallah awe mume. Haya, asipokuwa mumeo yule kiboifire, nyuma ushatoa. Bibi wewe unkwenda baada ya miaka 5, 6, 10, umpata viboifire vingapi? Mbele unkisevu, hatukatai. Kizinda unkisevu, unkilinda vizuri. Maanake ukishazoea mtezo huwezi kukaa, utakayempata boifire mwingine pia utampa. Haya mume break up, utawapa viboifire vingapi huko nyuma? Ushasikia? Kitambo disaster ifike, maanake huko nyuma kama tairi la gari. Tairi la gari huwa ina ile micharazo ile. Ile micharazo ikiisha waambiwa is not safe anymore, gari leza teleza likaanguka. Haya bibi wewe, micharazo ikiisha huko nyuma hakubani tena. Ukikaa mtoto wa kike kiharo cha kutoka, kikojo cha kutoka. Ushasikia? Mtoto wa kike umekaa umekuja umestirika sasa, uko kwa mumeo. Ushasikia? Mume amepata kizinda kizuri, kiko intact kizinda, sawa sawa. Lakini sasa wajua, ngoje nini wape siri. Mshasikia? Huko nyuma kuna addiction fulani, ndio ukaambiwa G-spot ya mwanamke na mwanamume wote iko wapi? Iko huko nyuma. Ndio mkaambiwa vaharamu vitamu. Vaharamu huwa vina yani temptation fulani hivi. Kitu chochote cha haramu huwa kina temptation. Ni tembo, ni nini? Yani huwa shetani wakifanya kile kitu huwa na utamu wake. Mshasikia? Sasa mtu alozoea backdoor, mwanamke alozoea backdoor, hata mwanamume alozoea backdoor atafanya mbele, lakini lazima nyuma uende ukapige hodi. Sasa wewe mtoto wa kike umestirika leo hii, ushasikia? Umestirika, uko kwa mumeo vizuri, kazi ulioizoea ya hoko, kazi ulioizoea ya wapi? Ya hoko. Mume yuwapiga pigavu mbele, husiki lolote. Mtoto wa kike hujui utaanzaje kumwambia mume wangu, nishike huko nyuma, mume wangu aipenyeze huko nyuma. Utaanzaje? Waanzaje kumwambia mume namna hiyo? Hata ukaja ukamwambia yule mume, haya baby, basi ipenyeze huko nyuma, kwani mume hatojua nyuma kuko wazi? Atajua, atajua. Labda we ni mtoto wa miaka 5 ndo hatojua, lakini kama ni mume na akili zake atajua tu, atajua mke wangu huku si mimi peke yangu nilikoingia, tumeingia wengi huku mke wangu. Umeona? Kwa hivyo mwanamume atajua na atashtukizia, atajua hiyo ndo ilikuwa kazi yako usichanani kabla hujaolewa, kizinda kweli umekisevu. Ushasikia? Yaani ina madhara mingi, maanake huwa hufeel. Ukizoea backdoor mbele, hata ukasuguliwa vipi, hata ukafanywa vipi, husikii, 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 husikii mpaka nyuma kupigwe hodi. Umesikia? Hayo ni madhara. Madhara mengine, mtoto wa kike, dadangu nakwambia, umefanya hiyo nyuma nitakupa mbele ndo kwa babangu. Haya, umekuja kustirika, umekuja kushika mimba, umefanikiwa kushika mimba mwenyewe, ndoa yako imejibu. Siku ya leba mama, kazi iko hapo. Siku ya leba, wenda kuingizwa leba, mtoto wa kike viharo vya kutoka. Kunya nkawaida kwenye mazazi, kunya nkawaida, lakini kunya ya kawaida ni kishonde pengine kidogo, kiharo kidogo, tena hata si kiharo sana sana, nkishonde. Kishonde nkigumu, kiharo maji maji. Ushasikia? Wapiga push, chatoka kishonde kidogo, waendelea kupush, mtoto yuwatoka. Maanake kishatoka kile kijavi huwa mbasi, mtoto yuwatoka mwenyewe smoothly. Lakini bibi wewe ulozoea nyuma nitakupa mbele ndo kwa babangu, unkwenda wapiga pushi mbele kwa toa upepo, nyuma kwa toa upepo, mtoto haizi kutoka.
Maanake tundu mbili ziko wazi, tundu ni mbili ziloko wazi. Ndo wale wengine huwa ni aibu, waona watu wengi wenda kuzaa majumbani kwa wakunga, watiwe pamba, watiwe kisigino gii, huwa wazibwa kule nyuma. Lazima uzibwe ndo uweze kupiga pumzi itoke mbele, ama lau si hivyo ukipiga pumzi huwa yatoka nyuma. Sasa na mambo hayo hospitali hawana time nayo mambo hayo, pengine upate wale wamama wakunga wenyewe wamejitolea, twashika uchafu leo, ushasikia, tunletewa huyu twashika haro leo. Poleni, it's getting dark. Mshasikia? Yaani wajua, mpaka mtu awe amejitolea na roho yake yote, otherwise kama si hivyo, mama wewe ukienda hospitali ndo pale wasikia waona manasi waitana, manasi waitana, njoo uone, njoo uone. Ni aibu, ni aibu, maanake huwa huwezi kupiga pumzi. Aibu kubwa sana kwa mwanamke, pumzi hazitoki. Mtoto ataka kutoka, ndia imefunguka, lakini sasa nyuma kuko wazi, wapiga pumzi nyuma nako kwatoa upepo, maanake kuko wazi, kuko wazi. Umezoea michezo hiyo na ni mbaya sana, ni aibu. Isitoshe sipitali huwa hawana time, sijui wakuzibe wakujaze pamba, sijui wakutie kisigino, hawana hiyo time sipitali. Sipitali ndo pale wasikia hawezi kusukuma huyu, mtieni theater. Watiwa theater mama, upo. Kwa hivyo mambo mengine tusifanye tu jambo tukifikiria sahihi, tufanye tukifikiria baadaye itakuwaje, baadaye yani results zake baadaye zitakuwa vipi. Haya, imebidi niingie ndani, mtanisamehe, lakini giza limeingia pale nje. Sasa ninachowaambia mimi, lazima tufikirieni result ya baadaye itatuletea kitu hichi ni gani, madhara ya baadaye. Si wewe leo msichana umeingia temptation, jini linkusimamia, shetani ibilisi ankusimamia, basi waona huoni husikii, lazima lazima ufanye. Si lazima ufanye mama. Mwambie mwanamume, mwambie kiboifire, sidanganyiki, niate niko hapa nisome, nimalize kusoma, nifanye hivi na hivi na hivi. Haina manufaa. Ngono haiishi. Zile zile style waliofanya wakati huo ndo hizo hizo bado tutazifanya leo. Hakuna jipya lililoongezeka, hakuna jipya lililopunguzika, yaani mambo ni yale yale. Kwa hivyo usishawishike, usijiwe na tamaa ya kwenda kufanya mambo ambao kisha baadaye atakuletea wewe madhara kama mtoto wa kike. Mtoto wa kiume hakuna atakayemlaumu wala hakuna atakayekukuuliza ni nani alokuwa akikufanyia hivyo. Wewe sasa umekwenda huko umeshastirika, mumeo ameona aibu zako, sipitali pengine kumetokea aibu. Wewe wafikiri kuna mtu atakuuliza ni nani alikufanya hivyo ama ni nani alikuambia ufanye hivyo? Hakuna atakayekukuuliza. Ushasikia? Hakuna atakayekukuuliza, hakuna atakayekumjua yule alokusaidia kufanya jambo lile. Wewe peke yako ndo utakayebeba madhambi yako, hakuna atakayekuja kukubebea madhambi yako. Ushasikia? Lawama, dhambi, nini, peke yako mama. Yule mtoto wa kiume hatauliziwa wala hataambiwa kitu, wala hakuna atakayetoka akamtafute akamfate, hakuna. Kama kuna kisa kimoja juzi juzi tukiaongea mambo haya, kisa hicho nimesimama jamani, mtanisamehe. Kisa hicho mvipi? Mtoto wa kike huyo akaja akaolewa na mume huyo kutoka huko uzunguni, sijui wapi huko Malandani mawapi, akaja akaolewa mwenyewe, harusi kubwa, shamra shamra, mazawadi, maseti ya dhahabu, vyakula, watu wakala. Mtoto wa kike akaolewa mwenyewe bikra, stara sawasawa, kwenda wankwenda wankwenda, beba mimba miezi 9, kupelekwa masipitali, masipitali makubwa, sisisi wa General Hospital riririri, masipitali makubwa huko ma Mombasa, hospitali kubwa, akapelekwa mwenyewe kwenda kuzaa. Akifika kwenda kuzaa, baba yule bwana mwenyewe uko nje na kibegi cha mtoto, angoja mke atoke leba, akafatwa na manasi, baba wewe, Jambo kadha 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 ni mbaya, ni mchezo mbaya kwa mwanamke. Haya, hivi saini makaratasi, mkeo aingie theater, maanake hawezi kuzaa kwa mchezo unaomfanyia wewe. Bwana uliza mchezo gani huo? Mimi sijawaelewa. Mchezo fulani fulani, mchezo wa backdoor. Aambiwa ha, bwana pigwa na mshangao. Bwana sema mimi mchezo huo sifanyi naye, sijui anapofanya ama kama pengine alikuwa akiufanya baadaye. Sasa ndo watu wa mume wayashike, pengine alikuwa akiyafanya kabla hajaolewa, manake mume mpaka kuwapa, manake hapo ni aibu. Watu wa mke wako hospitali, watu wa mume wako hospitali, ni aibu, si aibu? Ni aibu. Mume kataa kataa kuapishana hapo, manake watu wa mke pia hawatokubali kuambiwa mtoto wao ana lawama kama hizo, hakuna atakayekubali. Mshasikia haya mambo ya kuapishana, watu wakapishana hapo, kuvutana vutana, mume akatia saini, mke akaingia theater. Alipozalishwa salama, yule mume wakamfata, watu wote wakamfata, watu wakina mume na wakina mke. Ikawa sasa nkesi pale hospitali. Vipi huyu mume wako wa kuingililia vibaya, wa kuingililia kinyama? Haa. Vipi mambo haya? Oh, ni hivi na hivi na hivi, nilipokuwa sijaolewa sijui. Mume pale pale aliandika talaka ta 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 ta, maanake huwa talaka ishapita, ta ta ta, akaiandika. Watu wa mume wakamtukua mtoto, mume akamtukua mtoto. Hao ndo hivyo wakaatana hivyo. Jamani, ni tusifikirie ya hapa ya leo, tufikirie ni ya kesho. Dada zangu wa kike, nyinyi ndo wenye lawama. Kwa hivyo ni nyinyi mjistiri, ni nyinyi mjiangalie, msiende kufanya mambo huko ya kihunihuni kwa kuwa wataka kumridhisha kiboifire. Kiboifire hakikupi lolote, licha kwamba chakupa nini cha zaidi ambacho kwenu haupati. Kama ana sana ya kukupa aje akuoe, basi akutukue akakuweke kwake. Ushasikia? Lakini usidanganyike, mtoto wa kike, usidanganyike. Yangu ni hayo kwa leo jamani, ninawapenda sana na nafurahi kwa wanao support content, wanaomtuza kungwi, wanaoshare, wanaofanya nini na nini, wanaoshare, wanaolike, wanaocomment. Nafurahika sana kwa kusupport content yangu, nawapenda nyote. Until we meet again.